Leo. Umenielewa?
Mwingine huyo, unamwona mwandishi?
Oya, ngoja tuambie.
Mwingine huyo.
Ngoja tuambie.
Huyo mwingine huyo, utopolo mwingine huyo.
Umenielewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Yes.
Umenielewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Duniani.
Na Simba si ndo anakula nyama?
Wewe Simba uliona hapa anakula nyama, yeye ni mnyama, analiwa leo. Elewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Sisi sasa sisi Simba anakula nini?
Wewe ni mnyama unaliwa.
Simba anakula Simba anakula nini?
Wewe nyasi, wewe umezoea kula nyasi wewe. Nyasi.
Simba anakula.
Kuna Simba
Kula nyasi, umezoea kula nyasi.
Simba anawinda nini? Simba anawinda nini?
Umenielewa?
Simba anawinda nini?
Ngoja sikiliza. Anawinda nyasi, ndio hivyo, ndio maana anakosa nani. Umenielewa? Oya, tunawaambia hivi, leo JKT. Wao watoto tumewaamini.
ni hatari.
JKT ni maafande, ni hatari. Wao wenyewe wanajua mziki wa maafande. Ah, leo wanawapelekea moto dakika 90.
Ana timu gani ya kutufunga?
Ngoja sikiliza.
Wewe mwenyewe huwezi zaidi ya makando kando zako.
Ngoja, wewe sikiliza kwanza. Ngoja mimi nikwambie.
Wewe mwenyewe huna bavu kunifunga mimi.
Umesikia? Mimi nataka nikwambie, madogo wametoka kutoa sare 4.
Yes.
Umenielewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani na wanaenda kutekeleza hiyo.
Sasa unajua mwandishi tatizo.
Umenielewa?
Ngoja ngoja. Hebu ngoja naomba niongee.
Tumalize longa.
Unajua huyu hao sare kwao ndio ushindi kila wakati. Unajua walipoenda kucheza Kongo wakatoa sare, wakashangilia sana. Dakika za jioni, goli la jioni, wakashangilia sana. Ina maana kwamba wanakiri kwamba kwao sare ndio ushindi. Sisi tumefunga goli la jioni lakini tumepata pointi 3, pointi ya ushindi.
Ngoja tumkatishe bro.
Kaka, mimi nataka niongee kitu.
Ngoja nikwambie, umesikia? Leo hii kama Simba au kolo tunasema hizi kolo hizi kama zitacheza mpira wenyewe na refa akasimama kwenye haki, mimi nakwambia hakuna cha penalty, hakuna cha kusema mpira wa kutengwa ili wapate goli.
Hawafungi.
Mimi nakwambia hizi leo zinaliwa. Hizi leo zinaliwa.
Kaka.
Umenielewa? Sasa ngoja nikwambie, yani mimi nikwambie yote haya atasema, umenielewa?
Alafu mwandishi, alafu Elia Mpanzu tunampa jina la The King Lion.
Kwa nini?
Elia Mpanzu ndio
Kwa nini?
Kaka.
mmalizaji wa hao.
Bro, mimi nataka niseme huyo anayemsifia wanamuita Mpanzu, umenielewa?
Hao ndio watakomesha hao.
Mimi nakwambia huyo jamani mchumba tu amekuja Bongo kuzulula.
Kaka, ongelea Dodoma Jiji kesho.
Na ndio maana nataka nikwambia kitu kimoja, umenielewa? Hakuna mchezaji duniani, hakuna mchezaji yeyote duniani ambaye anasema mimi nimecheza kwenye timu ninayoipenda.
Duniani.
Hiyo biashara hayupo. Yeye mchezaji mkubwa duniani yupo kutafuta riziki. Mguu wake anatumia kutafuta hela. Umenielewa? Sasa ngoja nikwambie, yule pale kesha jisemea mwenyewe.
Ndio. Wanafikiri wao.
Ngoja yule kesha sema kwamba mimi, umenielewa?
Unajua maduka yetu ndio imeenda kwao.
Chaguo langu namba moja.
Unajua mwandishi, maduka.
Chaguo langu namba moja. Ngoja.
Tumalizie basi leo ngapi?
Chaguo lake namba moja ilikuwa ni kuchezea Simba.
Leo tunashinda
3 bila.
Umenielewa?
3-3 bila, na huyu bwana nimempa ahadi ndugu yangu na nitaitekeleza.
Chaguo lake namba moja kuchezea Simba, ameenda nje, kachemka, karudi kwenye chaguo lake.
Yaani baadaye mechi anione kabisa
Au sio?
Maka anaipenda
huyu ndugu yangu
Nataka ukiwa unamtimizia ahadi yako
ngoja, anaipenda Simba.
kabisa kabisa kabisa.
Sasa mimi nasema hivi,
Shukrani sana.
Asante sana.
huyo Mpanzu anamsifia akitoa hata assist, umenielewa?
Huyo Mpanzu
Akitoa hata assist waje kwangu mimi nimtunze leo hela.
Kaka.
Akitoa hata assist ya goli mimi nampa hata mechi 5. Nampa mechi ngapi?
Tano.
Mechi 5. Umenielewa? Akitoa assist ya goli waje kwangu mimi nimtunze hela.
Unajua hao
Aje kwangu mimi nimtunze hela. Hata mashabiki wa Simba popote watakaponiona wanishike wanipeleke kwa Mpanzu nimpe hela. Huyu Mpanzu mimi nawaambia,
jamani, fazini
hadi yako hiyo.
huyu Mpanzu mimi nawaambia, wanayemsifia wanayemwona mpya walituletea maneno mengi sana. Oh, tumesajili SGR, oh, tumesajili Fernandes. Yu wako wapi?
Dume hilo linakoka.
Wako wapi? Huyu tunashangaa nini? Hawa ni watu ambao tunasema kama tungeenda watu ambao wanaangalia kwa kina sana ndugu zetu, wangeita labda wana udhulufu.
sasa mwandishi
Umeelewa? Wana upungufu wa akili ambapo tunasema umri wao labda umeenda sana. Makolo.
Wanaongoza ligi.
Umeelewa? Wanaongoza ligi kwa pointi ngapi?
moja
Pointi moja, sio pointi nyingi hizo.
swali, ongea
Umeelewa? Mwaka jana walifanyaje? Mwaka jana wametulindia msimamo.
hiyo pointi moja inamtetemesha
Tulivyokuja sisi tulifanyaje? Tukachukua ubingwa. Mwaka juzi walifanyaje? So walitulindia tukachukua ubingwa. Sasa hivi kinachoshangaza nini? Hawa ndio watu ambao umesikia katika vitu vya vyote unavyokuwa unavifanya lazima uweke mtu ambaye atakuwa anaangalia, bwana vipi mambo yetu yako sawa, usalama upo? Kwa hawa ni walinzi, wanatulindia kombe letu pale.
huyu, anaongea utumbo bwana huyu.
Wenyewe wanakwambia ubaya ubwela.
Huyu unajua
Ubaya ubwela kwao, wanajiloga wenyewe, wanajichanganya.
na hata kwenu ubaya ubweli na usunie yao hiyo.
Mimi nakwambia, umenielewa? Hii ngoja, ubaya ubwela unatuhusu sisi. Mwaulize amekandwa mara ngapi na sisi?
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Sasa
Mmekandwa mara ngapi?
ngoja sasa, sawa,
Mmepigwa mara ngapi?
Mara nne.
ngoja sasa, haya ongea maliza afu mimi niongee.
Nje ndani, nje ndani, nje ndani. Umenielewa? Nje ndani, nje ndani mara 4.
Wewe unakubali tu.
Haya, sasa ngoja nikwambie.
Wewe si mchumba tu kwetu. Umeelewa? Ndio maana tukasema hivi, tumemfuata mai wetu.
Wewe ndio mke wangu, nimekukaribisha hapo. Wewe ndio mke wangu, nimekukaribisha hapo.
Tumemfuata mai wetu. Huu uwanja tunaomba hata game tunavyorudiana tuchezee hapa.
Mwandishi wetu tumemkaribisha. Tunakuuliza Na ametusafishia chumba.
Tuwaonyeshe kwamba wewe unatulindia ubingwa.
Huyu nimemoa.
Umenielewa?
Nimemoa huyu.
Wewe umetulindia ubingwa.
Unajua mwandishi, kwenye apartment, hebu naomba unijibu tu kweli.
Wewe tumekuwa mara ngapi?
Kwenye apartment mpangaji anakuwa wangapi? Kwenye apartment mpangaji anakuwa moja. Sasa amekuja wa pili amefuata nini? Yaani huyu tumemoa.
Wewe sikiliza, sikiliza. Ngoja,
Tumemwambia safisha chumba.
blaza. Naomba nikwambie blaza, hapa ambaye anatakiwa aseme ni KMC.
Unajua hao leo mwandishi aniambie, mwandishi leo aniambie, hebu anijibu kitu kimoja kwamba katika wachezaji wake nani anayemwona mzuri?
Umenielewa? Sisi wengine wote ni wapangaji, tunalipa kodi. Umenielewa?
Hebu muulize.
Baba, waulize nani mwenye hat-trick?
Mimi nakuuliza.
Nani mwenye hat-trick? Mimi nisipate kutuambia mambo mengi. Nani mwenye hat-trick?
Hana hat-trick nani?
Nani mwenye hat-trick? Nani mwenye hat-trick?
Sio hat-trick.
Nani mwenye hat-trick?
Prince Dube. Prince Dube.
Sasa nani anayemfikia thamani yake?
Huyu ndo anacheza timu nzima.
Nani anayemfikia thamani yake?
Unajua mwandishi, hao mimi nikwambie kitu kimoja.
Nani anamfikia thamani yake? Ameshavurugwa.
Hao waache mambo ya Azam, ya uwanja wa Azam.
Unasikia? Kaka.
Waache makando kando, wacheze mpira uwanjani.
Kaka.
Kumbe na makando kando.
Wale waache kuchoma shindano, waache hao.
Ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Blaza, uwa.
Hao waache kuchoma shindano. Wanachoma shindano.
Sikiliza. Wewe, sikiliza, ngoja.
Hao paka mchezaji wao mmoja ambaye sisi alikuwa duka kwetu wamemchukua.
Blaza.
Wamemchukua, alikuwa anasinzia kwenye benchi, anakataa, mwambie akubali hilo.
Mimi nakataa. Umesikia?
Duka letu Chama alikuwa anasinzia kwa sababu ya mishindano yale.
Blaza. Blaza, blaza. Ngoja nikwambie. Blaza. Ngoja sikiliza kitu kimoja. Umesikia bro? Bro, mchezaji yeyote, ngoja.
Waache makando kando, waache kutembeza bahasha, waache kudhamini timu nane.
Mchezaji yeyote mkubwa, umenielewa? Kuna kipindi anakaa na itafakari game.
Hiyo kwanza niongelee.
Umenielewa?
Waache kudhamini timu nane.
Anakaa na itafakari game. Yule hakusinzia, wewe ukasinzia pale.
Hiyo ndio inawapa ushindi.
Umenielewa? Yule hawezi kusinzia.
Mwandishi, hiyo kudhamini timu nane ndio inawapa ushindi hao. Na mimi naomba TFF hilo swala waliangalie.
Wewe subiri penalty. Hapa sasa hivi penalty tumeshasema hamna. Penalty sasa hivi.
Bila hiyo washindi hao.
Brother, bila msaada wa refarii hao toboi.
Geukia kamera, geukia kamera.
Bila msaada wa refarii hao toboi.
Watu wanakutazama sasa hizi.
Mwandishi, timu nane ni sawa sana na pointi ngapi? 42. Wanapata za bure hao. Leo mwandishi, mimi nikuulize swala moja, naomba unijibu kwamba mtoto anapolelewa na baba, fadhila ya mtoto kwa baba ni nini? Naomba unijibu kwamba amrudishie fadhila zake baba. Sasa hizo timu zo zinamrudishia fadhila huyu, aache kudhamini timu nane.
Bro, bro, bro. Twende taratibu. Amesema GSM kafadhili timu 8 na hizo timu 8 zinachangia ushindi kwa Yanga.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Twende, tunawapa taratibu fact. Mwaka jana tumecheza na hizo timu 8.
Leo mwandishi, ngoja mwandishi, leo mwandishi, leo Pamba ya Mwanza, hebu naomba hifadhi hizo.
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu. Tumecheza na hizo timu 8. Ngoja twende taratibu. Twende taratibu.
Pamba ya Mwanza ilikuwa ligi daraja la kwanza. Pamba ya Mwanza
Geukia kamera, geukia kamera, geukia kamera.
walikuwa hawajaidhamini Pamba ya Mwanza wakati iko ligi daraja la kwanza. Ilivyokanyaga tu ligi kuu wakaanza kuidhamini. Sasa hapa wanatafuta nini? Naomba tujue.
Sasa twende taratibu. Ndio maana nimemwambia mwaka jana tumecheza na hizo timu 8.
Wanatafuta nini?
Katika timu 8 sisi hizo game 8, timu 8 ngapi zimechangia pointi kwetu? 6. Timu ngapi? Haya, tuje yeye ambaye anakataa kwamba mimi sijafadhiliwa, kachangia pointi ngapi mwaka jana? Mwaka huu tumeanza mzunguko, tukasema hii ni msimu mwingine, msimu mwingine.
Alafu mwandishi, naomba nimuulize swala moja.
Yeye kachangia pointi ngapi kwa Yanga?
Naomba nimuulize swala moja. Hebu nijibu swala moja.
Umenielewa? Sasa
Kwa nini nie utopolo mnapenda kuwanyemelea wachezaji wetu wa Simba?
vizuri, sisi tunaangalia dhahabu, hatuangalii vitu vingine. Kama mchezaji mzuri sisi tunamchukua, tunamleta kwetu. Ndio maana hata wao kipindi cha nyuma wamemchukua Haruna Niyonzima, akatoka Yanga akaenda kwao. Umeelewa? Kacheza Bernard Morrison kwetu, kaenda kwao. Waliona mchezaji mzuri. Umeelewa? Kwa hiyo hao wala msichanganyikiwe na vitu vya namna hiyo.
Wale sasa naomba kwa hilo nijibu. Naomba nijibu kwa hilo. Kwa hilo unajua wao wanaosema tumewachukua, tumewanunua, tumewagharimikia.
Wao je?
Sembuse wao wamechukua bure.
Wewe Bernard
Chama kama amepata bure hao Chama.
Morrison alichukuliwa na shilingi ngapi?
Chama wamepata bure.
Mlinunua shilingi ngapi Bernard Morrison? Bernard Morrison mlinunua bei gani?
Chama wamepata bure hao.
Bernard Morrison mlinunua bei gani?
Sisi tumemtema duka lile, tumemtema.
Ngoja, Bernard Morrison walimchukua na shilingi ngapi?
Chama duka chama.
Chama duka.
Wewe sikiliza.
Tumemtema.
Kuanzia lini?
Brother, ngoja.
Umesikia?
Wewe ulali usingizi. Kila siku namuota Chama.
Chama mimi unajua mwandishi, ngoja nikwambie mwandishi.
Unatamani pale lile pengo lake. Ngoja. Ngoja. Wewe brother, mimi nakwambia wewe ni bado.
Mwandishi, unajua Chama alivyosajiliwa Simba Yanga, Chama. Au huyu msemaji wao yule. Sawa? Kamwe alikata keki 17 kwenye klabu yao. Mimi binafsi mimi kama mimi nilikata keki 170. Keki ngapi? 170, na niliwagaia washabiki hawa ya Utopolo. Kuleni hizo keki, tumefurahi kuondoka kwa Chama.
Brother,
Ndio.
wataongea yote. Wataongea yote. Ila yule mchezaji Chama bado kichwani mwao inawatesa.
Hawa sio watu wa mpira.
Umenielewa? Chama hakuna mchezaji anayecheza hii ligi yetu.
Hao sio kweli, sio watu wa mpira hao.
Umenielewa? Anaifikia rekodi ya Chama kwenye klabu bingwa.
Hawa sio watu wa mpira.
Umenielewa? Kwenye mambo ya kafu hakuna mtu anayemfikia.
Unajua mwandishi huyu bwana, huyu Utopolo, mashindano ya kimataifa sisi ndo tumemfundisha huyu.
Sasa wanapokuwa wanazungumza vitu, hebu wapeleke vitu ambavyo wachezaji hata mashabiki wanaweza kaona.